Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Israel imemzuia rais wa Palestina Mahmoud Abbas kuzuru katika ukanda wa Gaza. Rais wa Palestina Mahmoud Abbas amedhamiria kuzuru katika ukanda wa Gaza, lakini anazuiwa na Israel na uhasama unaoendelea huko. Hii ni kwa mujibu wa msaidizi wake Abbas ambaye ameeleza hayo. Rais bado amedhamiria kuchukua hatua hii licha ya hatari zinazohusiana, lakini hatua hii inazuiwa na Israel ambayo inaendesha vita vya kinyama katika kila nchi ya ukanda wa Gaza, Al-Habash alisema. Hapo awali msaidizi wa Abbas katika masuala ya uhusiano wa kimataifa Riyad Al-Malik alisema kwamba Israel imekataa kibali cha Abbas kutembelea katika ukanda wa Gaza ambako operesheni kubwa ya kijeshi dhidi ya vuguvugu tawala la Kiislamu la Hamas imekuwa ikiendelea kwa zaidi ya mwaka mmoja. Hata hivyo, kutokana na mapambano hayo kati ya Israel na Hamas, majeruhi wamekuwa wengi na vifo vimekuwa vingi. Hata hivyo, inamshukuru Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kutaka kuwepo kwa mazungumzo yanayohusisha pande nne katika kumaliza vita huko katika ukanda wa Gaza, ambapo nchi hizi nne zitaihusisha Marekani, Urusi, lakini pia Umoja wa Ulaya pamoja na Umoja wa Mataifa katika makazi ya Mashariki ya Kati, na hili litasaidia kudhoofisha madai ya Marekani juu ya jukumu la ukiritimba kama mpatanishi katika suluhu la mzozo wa Palestina na Israel, Mahmoud Al-Habash alisema katika taarifa yake. Hapo awali Rais wa Urusi Vladimir Putin alipendekeza kurejesha na kupanua kazi ya pande nne ya kusuluhisha mzozo wa Mashariki ya Kati na kutatua mzozo huo. Pande nne hizo zilifanya kazi hapo awali lakini hazikufanya kazi wakati huu. Pande hizo nne zinaihusisha Umoja wa Ulaya EU, Urusi, Marekani na Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, wakati huu ambapo Urusi inataka kuhakikisha kwamba vita hivi vinaisha, vimetaka kuhakikisha kwamba wakati huu pande nne zinahusika moja kwa moja katika kutatua mzozo huo. Uongozi wa Palestina unaunga mkono kwa moyo wote pendekezo la Rais wa Urusi Bwana Putin la kupanua pande nne za kusuluhisha mzozo wa Mashariki ya Kati. Kwa mujibu wa mshauri wa rais wa Palestina Mahmoud Al-Habash alisema kwamba tunaunga mkono kwa moyo wote pendekezo la rais wa Urusi Vladimir Putin la kupanua mfumo wa pande nne ambao utakuwa ukitatua mzozo huu wa Israel na Palestina, kwani hii itaimarisha jukumu lake katika kutafuta amani kamili na ya kina katika eneo hilo kwa kukomesha uvamizi wa Israel katika ardhi ya Palestina na kutangaza uhuru wa taifa hilo, Al-Habash alisema katika jukwaa la mkutano wa kilele wa 16 wa BRICS huko Kazan. Urusi imedhamiria kuona kwamba amani inatawala, lakini pia watu wanakuwa na amani na wanaishi kwa namna ambavyo kila taifa linaishi. Hata hivyo, katika mchakato huu ambao Urusi imesema unaweza kusaidia amani katika ukanda wa Mashariki ya Kati, Marekani inataka upekee katika kufadhili mchakato wa kisiasa katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Kutengwa huko kwa hakika ni hakikisho la kushindwa kutokana na upendeleo wa kutazama kwa umakini, ambapo Marekani na Israel wanazidi kuonyesha kwamba kuna uadui mkubwa katika Mashariki ya Kati ambao unasababishwa na makundi ya wapiganaji, lakini Marekani inataka kutatua mzozo huu yenyewe. Lakini katika kutaka kutatua mzozo huu imekuwa ikidhamini upande mmoja wa Israel. Hata hivyo, maafisa wake katika siku za hivi karibuni walienda nchini Israel na walikutana na baadhi ya viongozi wa Israel, na miongoni mwa waliofika huko ni Bwana Blinken, waziri wa mambo ya kigeni ambaye alizuru katika Israel, na yeye ni miongoni mwa viongozi wa ngazi za juu nchini Marekani ambao walikuwa wakizungumzia juu ya amani katika ukanda wa Gaza. Ni muhimu kurejesha usawa katika mchakato wa kisiasa kwa kupunguza ubaguzi wa Marekani na kuruhusu nchi nyingine kujiunga. Hapo awali Rais wa Urusi Vladimir Putin alipendekeza kurejesha na kupanua mfumo wa pande nne wa kutatua mzozo huo. Mfumo huu wa mataifa mawili pamoja na taasisi kubwa mbili za kimataifa za Umoja wa Ulaya pamoja na Umoja wa Mataifa zingeweza kuutatua mzozo huu kwa namna moja ama nyingine. Mtazamaji wa The World News, nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein.